Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mchanganya sauti na picha ni Ali Dreams TZA. Hii ni kutokea Kahama mkoani Shinyanga. Kama nakumbuka, leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikuwa Kahama, na wakati akiwahutubia wananchi, miongoni mwa mambo aliyoyasema ni kuvutiwa na kile ambacho kimefanywa na madiwani wa Kahama wakiongozwa na mkurugenzi wa Kahama Anderson David Msumba, ambapo namnukuu JPM na kile ambacho amekisema. JPM amesema Kahama panapendeza, nimekuta kiwanda kama vile inavyojengwa Ulaya. Mkurugenzi wa Kahama na madiwani wana akili sana, wametoa eneo bure, hawakumuuzia mwekezaji na wameangalia mbele kwamba watatengeneza ajira na wataongeza kodi. Ni busara kubwa. Huyu mkurugenzi wa Kahama ana akili sana, alikuwa na makosa ya kujinunulia gari kinyume na taratibu, lakini leo nimemsamehe na gari namrudishia, na akamwambia sasa fanya kazi na usijinunulie gari tena kinyume na utaratibu. Lakini akasema najua ya kwamba unapigwa vita, anamwambia mkurugenzi JPM anamwambia mkurugenzi ya kwamba najua unapigwa vita, ila wanaokupiga vita kuanzia sasa wakuogope. Sasa hiyo ni kutokea kwake JPM. Muda mfupi baada ya JPM kumaliza hotuba yake, ameonekana mkurugenzi akiwa anazungumza vile ambavyo amepokea msamaha huo kubwa, anasema kutegemea Mungu ni mwema, anamshukuru kwa kile ambacho amekifanya kwa kuhakikisha ya kwamba anapewa msamaha, lakini zaidi amemwaga machozi kidogo kwa hisia kali na kutoamini maamuzi ambayo amefanywa na Mheshimiwa Rais.
Mungu ni mwema na ainuliwe.
Je, ulitegemea kitu kama hicho?
Kweli sikutegemea. Kama nisema rais, vita ni kubwa. Vita ni kubwa, lakini Mungu ainuliwe. Asante sana.
Unaambiaje wananchi na Watanzania kwa
Tufanye kazi,